Nina Luvumbu Kibambala narudi kwenye mic. Nitoe salamu zangu kwa Wakongomani wote. Nitoe salamu zangu vile vile kwa wapatriote wote ambao ni ma vaillants combattants wanaendelea kupigania nchi yetu. Niwape hongera na courage kwa kupigania nchi yetu. Hatutaiachia adui hata siku moja. Nimekuja kujibu kwenye audio au conference ambayo Wanyarwanda Watusi walifanya, na kwenye hiyo conference walizungumza mambo mengi, lakini nitachukua baadhi ya mambo kidogo kidogo ambayo wameyazungumzia. Kuna Mnyarwanda ambaye alikuwa anaamusha conscience ya wenzao Watusi Wanyarwanda, wawe ambao wanapatikana Rwanda, ambao wanapatikana Burundi, ambao wanapatikana Kongo, ambao wanapatikana Tanzania, ambao wanapatikana popote pale. Alikuwa akiwaamsha, akiwaambia ya kwamba hii ni muda wa kubalkaniser nchi yetu ya Kongo, hii ni muda wa kuikatakata vipande. Huyu Mnyarwanda alizungumza hapo 96 ya kwamba kuliuawa kijana ambaye alikuwa kijana wa Mariamu. Huyo Mariamu alikuwa ni nani? Mariamu alikuwa ni mama mcha Mungu ambaye alikuwa akimuomba Mungu kweli, na aliwahi kuwatabiria ya kwamba naona nyinyi Wanyarwanda mnaleta vita. Yeye alikuwa akiwaita Wanyarwanda, naona nyinyi Wanyarwanda mnaleta vita, na hivyo vita ambavyo mmevileta nchini Kongo, naona ya kwamba mmekufa sana. Damu za Wakongomani zimefika nusu ya pipa, lakini damu zenu nyinyi zimejaa mapipa na mapipa. Aliwatabiria hiyo mambo, na wakati alipomaliza kuwatabiria hiyo mambo, iliwakera sana, iliwauma sana. Na Wanyarwanda wakawa na roho mbaya juu yake. Na ndiyo maana wakati vita iliingia 96, Mariamu alichukuliwa na akapelekwa hadi mpaka Rwanda. Huko huko Rwanda na kijana wake huko huko ndo walimuuia. Ikiwa kijana wake alikufa, alikufia huko huko Rwanda. Ikiwa Mariamu mwenyewe alikufa, alifariki huko huko Rwanda. Maana mimi na Luvumbu nilimuona kwa macho yangu jinsi wanampitisha kwenye magari, anabebwa mpaka Kamanyola na akavuka mpaka Rwanda. Macho yangu mimi, huyu huyu na Luvumbu, haijakuwa opere. Nilisikia alitaka kusema uongo ya kwamba sijui waliua, sijui. Nitasema ya kwamba Wanyarwanda ndo walianza mauaji. Wanyarwanda ndo walianza mauaji wakati walianza kutoka ndani ya nchi yetu. Sisi ambao tulikuwa tunaishi mu Hauts Plateaux, tulikuwa tunasikia ya kwamba watoto wao wanawatuma kwenye masomo Rwanda, wanawatuma kwenye masomo Rwanda. Wenye tulikuwa tunasoma nao, na wengine walikuwa wa mwalimu, na wengine walikuwa wachungaji, wanaanza kuenda mpaka Rwanda. Ni hapo nyuma tulikuja kujua ya kwamba wanaenda kufanya kijeshi, wanaenda kufanya training ya kijeshi. Na ni hapo walirudi wakaanza kupanda mu plaine de la Ruzizi, wanapanda kule juu, tunasikia Ngotanyi zinapanda, zinapanda. Massacre ya kwanza walifanya mu territoire ya Fizi, walifanya Kanihura, ndiko waliua watu ya mara kwanza. Massacre ya kwanza mu territoire ya Uvira walifanya Lemera Kidote, wakati walimaliza watu ambao walikuwa kwenye hospitali na wakapeleka hata wapadiri wakaenda kuwaua. Hiyo ni massacre ambao walifanya mu territoire ya Uvira. Hawa hawa Wanyarwanda waliua wakwe zao, waliua wamwipwa, waliua wamanyana zao, waliua wapasteri wenzao, waliua waimbaji wenzao, waliua waombaji wenzao, waliua walimu wa masomo wenzao, waliua hata wanafunzi. Nitawaambia ya kwamba bado historia zingali mbichi mbichi hizi hapa Minembwe. Juzi juzi Kasagomba walimuuia mke wake ambaye alikuwa ni binti wa Kinyarwanda Minembwe. Walikuja usiku wakauliza mume wake yuko wapi. Yule mume wake Kasagomba ni Mfuliru, akasema ya kwamba sijui. Pale pale walimpiga risasi yeye na mtoto wake akafariki. Binti wao wa Kinyarwanda. Binti wao wa Kinyarwanda. Walimu ambao walikuwa wanasomesha watoto hapa Kamombo hapa wa Kinyarwanda. Directeur alikusanya watoto wa Kifuliru, wa Kinyindu, wa Kibembe, akawapeleka kwa Makanika wakaenda kuwaua. Hizo historia zote ziko mbichi mbichi, sikusema za zamani. Mauaji ambayo waisha yafanya ni mauaji ambayo yanazidi mno. Sina muda wa kuyasema kwa sababu nina mengi ambayo nitaweza kuyazungumza juu ya mauaji. Na ngoja niseme tu, nakumbuka wakati ya 96 vita ya AFDL inaendelea kusonga mbele, watu walikimbia, wa Haut Plateau walikimbilia huko bondeni na walipatwa na malaria. Watu wengi walikufa. Kuna nyumba ambazo mpaka hivi zilikwisha, zilimalizika zote. Waliosalia walisema ya kwamba ngoja turudi, ikiwa tutaenda kuishia huko juu, bora tuishie huko, kwa sababu hata tubaki huko tutaisha tu. Wanaume walipanda wengi sana, na wamama na wababa na watoto. Walipofika Minembwe pale Kijombo, kulikuwa kamanda mmoja ambaye alikuwa anaitwa, ameshakufa, shetani ampokee, Generale nani, Mustafa. Aliwaita wanaume akawaambia, njoni Minembwe, tuwapeleke Minembwe mwende mpate chakula ili mkaletee watoto. Walipofika Minembwe, ndugu zangu, waliwaingiza ndani ya nyumba. Walikuwa wanaenda chomoa mmoja mmoja, wanakuja kumuua. Mmoja mmoja, wanakuja kumuua. Walikuwa wanaume 62. Walikuwa wanaenda chomoa mmoja mmoja, wanakuja kuua. Sasa wakati wenzao ambao walikuwa mle ndani walikuja kuona ya kwamba kumbe wenzetu ambao wako wanapelekwa, wako wanauawa, walifanya nguvu zote waforce ili waangalie namna gani watatoka mule. Walipigwa masasi, kuna wenyewe walidumbukia kwenye mto wa Lwiko, na wengine walipigwa masasi pale wakafariki. Walifanya massacre 62 hommes benye baliuawa pale Minembwe. Sasa Wanyarwanda mnastahili zawadi gani? Mnastahili zawadi gani kwa hayo mauaji mlioyafanya? Sijasema bado mamassacre za Makobola, sijasema hata nizungumzie massacre ambao walioifanya mbele ya kwa mlima. Walikuta watu wako ndani ya kanisa, waliwaingiza kwenye masasi ya mage wakawaua, mpaka hivi leo ile kanisa ipo. Sasa mtatufunza nini enyi kizazi cha nyoka? Ngoja niseme ya kwamba hii Kongo yetu tulikuwa na amani ya kudumu wakati inaitwa Zaire. Tulikuwa tunatembea usiku na mchana. Hatukuwa tunajua ya kwamba watu wanauawa hivi. Na Afrika nzima, dunia nzima tulikuwa na heshima kubwa sana. Lakini walioleta vita, walioleta malaria ya nchi ni ninyi Wanyarwanda Watusi. Hamkutosheka jinsi mlikuwa mnaishi, lakini mkafanya mbinu zote mwende kuleta vita. Wakati mlitoka huku mkaenda kusaidia Museveni, mlipokamata Uganda mkarudi. Ya mara pili mkaenda kusaidia Kagame, mkakamata Rwanda mkarudi. Hasa ya mara tatu mlifanya safari tatu, mko mnaenda omba ya kwamba Rwanda wasaidie kupiganisha hii nchi yetu ya Kongo na mpate na nyinyi Empire Hima. Mlienda safari tatu. Safari ya kwanza waliwaambia mwende mjitayarishe. Safari ya tatu, ya pili wakati mlienda tena wakawaambia ya kwamba kila kitu kimesha kuwa tayari. Safari ya tatu waliwaambia leteni vijana na mkaanza kuwapeleka. Sasa mnafikiria ya kwamba nyinyi ni wajanja kuzidi wengine? Nitawaambia ya kwamba hamtaweza kubalkaniser nchi ya Kongo. Nchi yetu ya Kongo tuko 450 tribus ambayo nyinyi hampo.
Na hii nchi ya Kongo kuwa nchi ya Kongo ni wakati makabila zilikusanyika zile 450 tribus pamoja na wami wao wakakubali kuchangachanga. Kwa mfano province yetu ya Sud Kivu, territoire zilikubali kuchangachanga, chefferie loka, chefferie kisha secteur, secteur groupement. Sasa nyinyi mlileta nini? Enyi kizazi cha nyoka, mlileta nini? Niwaambie ya kwamba tupo imara na hatutababaika, hapana, wala hatutayumbayumba, hapana. Ambacho kilizaliwa kitaonekana. Niwaambie ya kwamba kusema ya kwamba mtapiganisha, mtakamata nchi, uko nadanganya wenzako ya kwamba mfanye mbinu zote ya kwamba mpigane, hata muende mulete shetani kuzimu, hata mwende mulete sijui na wanani, hamtaweza hata siku moja. Nawaza tuko imara, serikali ndio ingali na walealea, lakini tukisema ya kwamba tufanye kazi hakuwezi salia jiwe juu ya lingine. Nawaza mu Hauts Plateaux mmeshapata fundisho, mnaipata. Wanyarwanda wote walishuka mpaka Wegera wakavimba machafu, na wengi wao walikimbilia ndani ya makambi. Nawaza mlipata fundisho. Fundisho mliipata. Haingelikuwa MONUSCO na jeshi la taifa ambalo limejitahidi kuwakingia kingia, kama mko wapi? Au mnabaki na nini? Mnabaki wewe uko nje ya nchi, uko na unaamsha wenzenu ya kwamba wafanye nini, wafanye nini. Hebu karibuni, mtatukuta tuko imara kabisa. Tena vijana ambao wako machachari, ambao hawawezi kubabaika, hapana. Tutawachapa mpaka mtachakaa, tutawanyosha mpaka mtachakaa, wala hatuwezi kuogopa, hapana. Watoto wenye nchi hii, nchi ni yetu, udongo ni wetu, wa babu zetu, na tutapigana na nyinyi mpaka wakati na babu zetu watakuwa wanafufuka kuja kutusaidia ili kufanya kazi. Nilisikia ulisema ukaambia wenzenu ya kwamba wabadilishe ideolojia, wageuze. Nitakwambia ya kwamba Mnyarwanda, mlianza vita, mliprépare vita yapata muda mrefu sana, lakini hamkuprépare conséquences. Lakini hamkuprépare conséquences. Conséquences ambayo mtaipata itawafikisha pabaya sana. Wakina Azarias waliandaa vita, wakina Moïse Nyarugabo waliandaa vita, Wabizima Karamuheto waliandaa vita, lakini hawakuandaa conséquences. Lakini mjue ya kwamba walioshindwa wana maneno mengi. Sisi tupo imara. Kila vijana wanasimama kwenye mlima wao wakiangalia lile Mungu atakalowaambia, na hawatababaika, hapana, na hawatayumbayumba, kwa sababu ni vijana ambao wako imara na wako timamu sana. Muko mnajiandaa, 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 mnajiandaa. Muko mnaambia wenzenu wenyewe walikimbia, wenyewe walienda ufasi fulani, warudie, warudie, mpigane. Na nafikiri mumesema ya kwamba Twirwaneho pamoja na M23 wote ni idéologie moja. Ni kweli, tunajua hilo. Ndio maana huwa tunaambia Wakongomani ya kwamba hawa Wanyarwanda wote ni kimoja. Hawa Wanyarwanda wote ni kimoja. Sisi tunajua vizuri sana, tena tunavijua ku level ya juu sana. Na kama haka kamakanika bado kangali kana tulia tulia hapa, kako kanasubiria Wanyarwanda wenzao wa M23 wakajongelee. Lakini niwaambie ya kwamba sisi ni wabaya sana, watoto wa Sud Kivu. Na nawaza tulipigana na RCD mpaka jua ikasimama, na wakaenda na mafunzo. Tuko wabaya sana. Hata hivi hivi huyu Makanika ndiye mwende kuuliza vizuri vizuri, nasema tama muwaulize hali ambayo kwa leo huwa tunapigana nayo. Tunapigana na nguvu za Mungu.
mpaka kusimamisha jua, na wala hatuogopi, iwe msiku iwe mchana, muda wowote utakuja tu utatukuta tuko imara. Lakini tuna imani ya kwamba hamtaweza kitu na hamtafika sehemu yoyote, kwa sababu sio vita ya kwanza mnaleta na mnashindwa. Mlileta AFDL, mkageuza geuza, mkaweka mzee Laurent Désiré kama etiketi, mkageuza, mkaleta RCD, mkaweka weka Wamba dia Wamba kama etiketi, mkarudi mkaleta M23, mkaleta Twirwaneho, mkaleta Gumino, mkaleta FRF, hizo zote mko mnaleta leta, lakini mjue ya kwamba dawa yenu ni sisi vijana wa Kongo, dawa tosha, ambao sisi hatuwezi kuachilia hata siku moja. Tena wakati tunapigana na nyinyi, tunajisikia kuwa na furaha ya kupigania nchi yetu. Zamani ndo tulikuwa tunakimbia, tunakamata mirago, tunaanza kimbia naona sisi tunajaa barabara yote, kama tulikuwa tunakimbilia wapi? Tulikuwa tunaiacha nchi wapi? Lakini sasa hivi tunajua ya kwamba sisi ni wapatriote na tumeshajua namna gani ya kusaidiana. Hawa wanaenda saidia wale, hawa wanasaidia wale, wale wanaraforce wale. Tumeshajua na tumeshajua upatriote ni nini, na wala hatubabaiki. Tunawaambia karibuni, mtapata cha mtema kuni, mtalia na kusaga meno. Nilisikia ya kwamba uko nasema ya kwamba mtatudomine, ya kwamba mtafanya nguvu yote mtudomine, mtafanya nguvu yote wazalendo muwadomine na muwafunze, wasipobadilika muwachape. Mnacheza na moto, mnacheza na moto kweli wazalendo. Wazalendo wako imara, ni kwa sababu huko nasemea huko, uliza wenzenu wa M23. Hata yupo kwenye usingisi, ukimushtua ya kwamba mzalendo yule anafika, nawaza naruka. Ni kama vile nani panya inaona paka. Wazalendo tuko imara pamoja na nguvu za babu zetu, wala hatutababaika. Hamtaweza kutudomine hata mwende mngoe misingi ya kuzimu, hamtaweza hata siku moja. Nakumbuka wana wa Israeli waliteseka muda mrefu wakiteswa na hawa hawa wa Misri, hawa hawa Watusi wa Rwanda, lakini ilifika muda Musa alisimama. Mungu alimwambia, nenda, nenda Musa, nenda ufanye kazi. Na wana wa Israeli walitoka ndani ya utumwa. Nakumbuka ya kwamba kuna kabila fulani ilisimama, mfalme akasema, akamwambia, nenda uwalaani wana wa Israeli, maana wanakuja wako wengi bondeni, nenda uwalaani. Aliposimama kwenda kuwalaani, ilifika Mungu aligeuza contraire. Mungu aligeuza contraire, pali ya kuwalaani akawabariki, na kwa sababu walikuwa pamoja na Mungu. Na sisi hizo laana zenu ambazo mko mnazileta ya kwamba mnatulaani eti ya kwamba mtatudomine, haitawezekana. Hata Biblia inasema walio wengi utawala wachache, walio wengi utawala wachache. Lakini kusema ya kwamba nyinyi wenye Rwanda Watusi ya kwamba mngali mtatudomine, hiyo mwende msahau kabisa, msahau kabisa. Ni kwa sababu sisi Wakongomani ni watu ambao wanapenda kuishi na amani, maana sisi ni watu ambao wako simple sana, lakini kwa sababu ya nia zenu mbaya, simba haikukuwa inajua kukamatia kwenye shingo, lakini ni watu ndo walioiambia. Lakini naona ya kwamba tupo imara. Kama hamtakubali ya kwamba nia zenu, projet zenu, programu zenu zimeisha gonga mwamba, mtaacha vichwa vyenu na damu zenu zitamwangika kwenye huu udongo wa Kongo, na damu zenu zitarambwa na impwa, na zingine zitakuliwa na mbwa mwitu, na zingine mizoga yenu kunguru itazikula.
Lakini tuambie kweli wazi mbele ya huyu Mungu. Hata Biblia inasema ya kwamba ole kwa yule mtu atakayevuka mpaka wa jirani yake, alaaniwe. Laana iko kwenye kichwa chenu, laana iko kwenye kichwa chenu. Tuliwapokea nchini Kongo kama wageni, tukawapa kila kitu, tukaona ya kwamba labda ni binadamu kama wengine, lakini kumbe tumekaribisha ibilisi, shetani, kizazi cha Kaini, kizazi kibaya sana. Lakini tutawaambia ya kwamba sisi wazalendo tupo imara, tena tuko tosha kabisa, tena tuko dawa hafifu kwenu Wanyarwanda Watusi. Lakini niwaambie ya kwamba hamtafika fasi yoyote, mtashindwa kwa jina la Yesu. Alikuwa ni Luvumbu Kibambala ambaye alikuwa akimjibu huyu Mnyarwanda. Aksanti, na Mungu azidi kutubariki. Na waza tuko imara, tupo ngangari, hatutababaika wala kuyumbayumba. Asante.